Sasa wewe ni wasanii wote wa Bongo Flava kama umlinganishe Kiba na Diamond.
Yeah. Okay, mi nafikiria hata mashabiki waga wanakurupuka sana. Kiba na Diamond ni watu ambao wanaonekana wana hitilafu, lakini hitilafu ya Alikiba na Diamond hata mashabiki zao hawajui. Vitu ambavyo vinavyozungumzwa mtaani ndivyo wamezungumza kwenye nyimbo. Mimi nafikiri ni shuhuda kwenye tukio lilitokea kubwa sana mwaka 2010 baina ya Alikiba na Diamond.
Okay. Hapo sasa.
Umeshanielewa?
Ndio.
Sasa sivyo wanavyozungumza wao, huyu kamtoa kwenye nyimbo, huyu kamtoa huku.
Tuanze kwenye tukio.
Yeah.
Umeshanielewa? Umeelewa?
Tuanze kwenye tukio.
Tuanzie kwenye tukio kwanza.
Okay.
Haya, hatua kwa hatua.
Ilikuwaje?
Tulikuwa tuko Omani.
Okay.
Warabuni huko.
Kwenye hoteli moja inaitwa Dream, tulikuwa tuna show siku ya Idi.
Bana mwezi huu sio kaongea maneno yenu huyu.
Umeelewa? Kwa hiyo walikuwa wanacheza game Ali na Diamond. Sawa. Ali amechagua Real Madrid, Diamond amechagua Barcelona. Mimi nilikuwa nimekaa kati kama kawaida, Mpemba, yani Mpemba fyoko 100%, sina mpinzani.
Hana neno.
Nimetulia. Naangalia watu wanavyocheza.
Game yao.
Ali akawa amefungwa 2, Diamond 3, Ali 2. Kwa hiyo Ali akataka kupiga free kick kwenye game, Diamond akamsukuma Ali.
Kwenye game.
Ali akapost, akamwambia afu mwanangu nilikuwa nakutafuta muda mrefu sana.
Ala.
Umeona? Upo? Kwa hiyo bwana Ali akanyanyuka.
Hapo ongezea upo nyonyo.
Inabidi mimi ninyanyuke sasa. Nataka kuangalia nini kinaendelea.
Nani nyonyo? Nani nyonyo?
Mimi inabidi nimuulize Ali, kwani tatizo ni nini?
Si ndio inabambaga hiyo.
Mbona kama vile sasa mnataka mpigane alafu tuko ugenini wazee vipi? Kama mwanangu udogo, kuna vitu ambavyo wanafanya mimi sijavipenda. Umeelewa? Kwa hiyo bwana Nasibu namwangalia vipi? Akamba, lakini brother, vitu kama vile vya zamani naona kama vile vimeisha, haina haja hata kama vimetokea, lakini tuachane navyo. Mimi nikamwambia Ali, bwana achana navyo, huyu ni mdogo wetu. Tufanyeni muziki, sio na Tanzania tuko ugenini, tu mambo ya kitoto. Sasa alikuja kuliamsha dudu, sasa sio dude tena. Sijui ni nani. Sasa mwisho wa siku unaona kama vile vitu ambavyo vinaendelea, alafu watu wanakurupuka, wala tatizo wao hawalijui. Lakini hebu watafuteni ukweli. Nasibu ulipo, Ali ulipo, wewe Ali ndugu yangu, Nasibu wewe ndugu yangu, na washikaji, hebu tuzungumze ukweli. Wakati tuko Dream Hotel Omani, tatizo lilikuwa nini? Sicho ambacho kwamba huyu kamtoa nyimbo, huyu kamtoa huku. Kuna jambo lingine ambalo lipo, lakini ilikuwa lishamaliza. Alioliamsha dudu nani?
Sasa huyu ndo mtamu sababu huyu ndo shahidi namba moja alikuwepo katikati ya huko Alikiba huko Diamond.
Ya sana.
Tena wanacheza game, ulifaidi sana, ulifaidi sana kwa nao kwa pamoja story ambazo walikuwa wanapiga. Kwa hiyo wakati anataka kupiga free kick, Diamond akampush kwenye game.
Free kick ilikuwa akampush.
Jamaa kaeka pause.
Yes, unajua zile ukimpush ana lose kwenye, unajua ile pad kama inacheza hivi kidogo labda.
Sasa una panic kabisa.
Umeona? Sasa kiukweli inaweza kuwa kuna vitu ambavyo wao wenyewe wanavijua ni vikubwa zaidi, umeelewa?
Alisema udogo anatafuta siku nyingi.
Kwa hiyo baada ya kuwa hivyo, Ali baada ya kuwa amesimama, kwa hiyo kama mimi nisingekuwepo, manake kwamba ingekuwa mmoja hapo hana meno au mmoja hana sikio.
Hiyo kauli hiyo.
Wangepasuana.
Lakini mimi nikaona haina haja. Kwani ni nini? Tatizo ni nini? Kuna vitu kazungumza, kuna vitu tukafanya. Lakini Nasibu mwenyewe akubali bwana, kama vitu vilikuwa ni long time tuachane navyo. Kwa hiyo Ali naye akasema basi fresh.
Vinahusu muziki hivyo vitu.
Bwana, hivyo vitu sifikirika vinahusu muziki.
Oh.
Ni vitu vyao wenyewe, wanajua wao wenyewe.
Vinahusu mademu, vinahusu mademu.
Hapa tuangalie ilikuwa 2010 hiyo.
Sasa kama kuhusu mademu, sasa 2010.
Ngoja tutajua. Havihusu muziki, havihusu mademu. Vinahusu mitishamba labda, ushirikina something.
Sasa hapo inabidi tuwatafute. Mimi si ni shahidi namba 1.
Ushatutajia di location kila kitu.
Umeshanielewa? Nimeshaambia kwamba tulikuwa tuko Omani kwenye hoteli inaitwa Dream, na walikuwa chumbani kwangu mimi wanacheza game imeletwa na Faisal mtoto wa Mahamudi, alikuwa anafanya show.
Wallahi billahi.
Kabisa Ramadhani.
Okay.
Lakini mwisho wa siku mimi naambia ni kitu. Hao wote ni ndugu zetu.
Ndio.
Wote ni Watanzania. Sifikiri kama taifa letu likiwa lina watu ambao wanahitilafiana linaweza kuwa ni taifa bora.
Yeah, sure.
Umeelewa eh? Na kama wenyewe walikubali aiza kwamba yalikuwa yamemaliza, tunataka tumtafute aliyeliamsha dudu nani?
Sawa, wakati tunamtafuta aliliamsha.
Hivi ama Dozen wewe unahisi Dozen na eti Dozen Alikiba na Diamond wakimaliza issue zao labda wawe fresh nini nini nini. Ile game ya ushindani between wao itakuwepo sababu huyu anajaribu kufanya ngome kali, yani yule ni muonyeshe, huyu naye wewe tulia ni kuonyeshe.
Okay. Mimi kwa upeo wangu nafikiri watu wengi sana wanakosea kumshindanisha Diamond na Alikiba.
Game inachangamka hapo.
Kwanza Diamond anaimba Maskwaya, Alikiba anaimba Bayati. Sawa?
Diamond anaimba kwaya.
Ngoja kwanza.
Anaimba Maskwaya.
Okay.
Maskwaya.
Okay. Alikiba anaimba Bayati.
Tufafanulie.
Bye.
Alikiba official artist, Diamond entertainer.
Sawa.
Hebu tuende kwenye maskwaya nini kwanza?
Ni kwamba Maskwaya mtu ambaye kwa watu ambao wengi waliopita kwenye kusoma muziki, Maskwaya ni mtu ambaye anaimba kitu ambacho mwingine yoyote anaweza akakifanya.
Okay.
Umeona kiko very yani
Ambaye ndo nani huyo?
Diamond.
rahisi, chochote hata mtoto anaweza kufanya, lakini anavyoimba Alikiba ni vigumu sana kumweza kumwiga anavyofanya. Kwa hiyo hapo kila mmoja ametafuta staili yake kwenye biashara yake kuweka urahisi.
Okay.
Umeshanielewa? Kwa hiyo Alikiba tuseme tumzungumzie kama John Legend na Chris Brown. Ni watu wawili tofauti, wote ni wasanii. Lakini huwezi kumuona John Legend anafanya vitu ambavyo anafanya Chris Brown hata siku moja. Umeshanielewa? Kwa hiyo huyu huku biashara yake ni nyingine, entertain, huyu yeye ameamua tu kukaa kimya kufanya muziki wake kama anaoelewa. Kwa hiyo tulikuwa tunawashindanisha. Hatuwezi kupata kile tunachokitaka. Tutakuwa tunajigongopea tu kila siku. Wote wanafanya muziki mzuri, kila mmoja anaimba kwenye sehemu yake na play part yake basi. Lakini tukisema eti tuanze kumchukua eti Diamond na Alikiba nani mkali, kuna mtu anang'ata mtu basi.
Sema wewe shabiki wa nani kati ya hao wawili?
Asante.
Anaonekana Alikiba kabisa. Si Alikiba kabisa hapa nyinyi hampati picha.
Okay. Mimi
Mwacha athibitishe sasa.
ni shabiki namba moja kabisa damu kuliko hata Abdu Kiba kwa Alikiba.
Umeona taambiwa.
Ona sasa.
Umeshanielewa? Na pini ninachosema kwamba ni mtu ambaye nasikiliza nyimbo za Diamond wala simchukii, lakini simshabiki.
Oscar.
Sijui umeelewa?
Kwa nini hana mziki mzuri au tatizo ni nini kwake?
Simchukii, jiulize kwa nini kuna magari mengi lakini kila mtu ana gari ambalo analipenda yeye kulinunua.
Ni uamuzi.
Ni uamuzi wa mtu.
Okay.
Kwa hiyo anachokiimba ni kizuri, mimi nasikiliza, lakini anachokiimba Alikiba kwa sababu nakipenda zaidi, kwa sababu ndo mtu ambaye bana huyu ndo amenivutia. Hata kwenye utangazaji mimi Adam Chomvu simsikilizi. Mimi namkaa namsikiliza B12, najua kwamba Bidazi ni sawa, yuko sawa. Hivyo wewe ushakuona mimi nakaa namsikiliza Chizi.